Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mchezo dhidi ya Coastal Union kwa mara ya kwanza, mchezo wa nyumbani kwa mnyama Simba. Kama mashabiki wa Simba, pengine mna kipi ambacho mnakifikiria kuendelea katika mchezo huu?
Mchezo mgumu na mchezo mwepesi kwa sababu tumetoka kucheza michezo migumu zaidi ya huu. Mashabiki wa Simba tunaenda kwenye mchezo huu dakika 90 zinaenda kuongea, lakini kikubwa na mashabiki wa Simba wanachohitaji ni alama tatu, pointi tatu. Na naona kama mimi rais wa heshima wilayani Kilindi nikaja na idea ya kusema mzee wa ungo wa pointi tatu, maana yake ninachokihitaji ni pointi tatu. Haijalishi ni ushindi wa design gani, kama 2-1, 2-0 au 3-4, lakini kikubwa Simba ashinde apate pointi tatu.
Kuna watu wanazungumza zungumza kwamba nyie na Coastal ni kama kuna familia fulani.
Hayo ni maneno ya watu. Familia haiwezi kujalisha. Hata kama leo mimi naweza nikacheza mechi na ndugu yangu, basi haijalishi kwa yule ndugu yangu mimi ataniachia. Kikubwa kila mtu atacheza jinsi ya kujionyesha, na afu ogopa sana mechi ikichezwa ndugu kwa ndugu inakuwa ni mechi ambayo yenye tafu, kwa sababu kila mtu anamkamia mwenzie. Kweli Coastal Union na sio Coastal Union, ukija kufuatilia timu zote za Tanzania, hata uwe Yanga ni ndugu zetu vile vile.
Na Yanga nyewe wanawatambua
Hakuna mtu asiyotutambua.
au nyewe ndio mnaotambua undugu wenyewe hawajui?
Nisikize vizuri, yani hakuna mtu yote anayekataa Simba Sports Club, kwa sababu Simba ndo baba lao na baba ndo mwenye kumleta mtoto, kweli si kweli? Manake Yanga aongee vyovyote au timu yoyote Tanzania hii asiyojua Simba huyo atakuwa na dharau, kwa sababu Simba ndo timu ambayo pekee yenye kufanya maendeleo mazuri, Simba ndo yenye kufanya vitu vizuri zaidi barani Afrika pamoja na Tanzania. Nyuma kikubwa mimi niseme tu ukweli, Coastal Union ni timu nzuri, wana Simba wategemee kwenda kukutana na game tough, game ambayo yenye ushindani. Coast wana wachezaji wazuri, Simba wana wachezaji wazuri. Kikubwa tunaenda kuangalia dakika 90 zenye mpira mzuri ulionyooka.
Pengine katika mchezo uliopita bwana Doumbia kufanikiwa kuibuka kufunga, kwa maana hana goli lote mpaka hivi sasa. Unatarajia kuona kitu chochote kwa Doumbia katika mechi?
Doumbia ni mchezaji na ameletwa na timu, ameletwa na kocha, ameletwa na viongozi wa Simba. Manake kwangu mimi siwezi kuongea sana kusema akashinda, sababu mpaka sasa hivi Doumbia akashacheza mechi 8. Hii mechi anaenda kucheza leo ni mechi ya 9 na goli 1. Manake ni striker, kila mtu kashajua ni striker wa design gani. Lakini tusipende sana kumuongelea sana, sababu kuna watu tayari ukishaongelea vitu ambavyo visokwa na nini, mtu anakuambia oh, wengine wametumwa, lakini hapana. Kikubwa tukaangalie mpira, tusimwangalie Doumbia, tuangalie ushindi wa Simba tu basi.
Ukiwa na lengo gani kwamba wewe hutaki kumwona Doumbia akishangilia?
Mimi akishangilia exact huyu atajua mwenyewe, lakini kikubwa
Sasa mbona kama atajua mwenyewe au amekutoka tayari?
atajua mwenyewe sababu yani ujumbe kitu, football ni mchezo wa wazi, umeelewa? Football sio mchezo.
Lakini wewe Doumbia unamuona
Doumbia ni mchezaji.
Libasse,
Ni nini? Ni mchezaji player mzuri.
mbona Doumbia maneno yake ni mafupi sana.
Libasse hivi, Libasse kwa Tanzania hii ni kwambia ukweli, yani chukua timu zote vilabu vya Tanzania nzima, hakuna mtu mwenye uwezo wa kumfikia Libasse kwa uwezo. Na ndio maana mimi kama mimi ukiniambia nikutajie timu yangu ya Simba wachezaji 4 bora Simba Sports Club, Libasse ndo namba 1 nitamtaja wa kwanza. Sababu gani? Ndo mchezaji pendwa katika timu ya Simba na anajua mpira. Umeelewa? Na mimi kwenye ukweli lazima niseme ukweli. Libasse tumepata mchezaji, Anicent Oura tumepata mchezaji, Chama tumepata mchezaji, nani Rushine Derek tumepata mchezaji, pamoja na Ismail Ture tumepata mchezaji. Maanake hao wachezaji ambao wa kigeni ni wachezaji wazuri, na wa ndani vile vile sijawataja, lakini wa ndani nao vile vile tumepata wachezaji. Kikubwa mimi ninachoenda kuona leo, mwalimu akaingia na mfumo mpya, amuingize Ismail Mgunda, labda inaweza kaenda kutusaidia sana.
Wanasema usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Mtani naye anaonekana kufanya vizuri chini ya striker Peter Shalulile.
Yanga ina timu nzuri. Ujue mpira ukishakuwa unapenda mpira basi kuwa mtu ambaye wakupenda mpira. Umeelewa? Zamani kidogo nilikuwa ni mzee wa ungo ambaye naweza nikaongea propaganda na msingi, lakini kwenye mpira tuongee mpira. Simba na Yanga. Yanga ina kikosi kizuri ambayo na wachezaji wengi ni wazuri. Yaani kuanzia namba 1 mpaka mwisho wote wazuri, umeelewa? Peter Shalulile ana mechi 6 na goli 2 kama sikosei.
Sita zijafika.
Zimefika.
Zijafika. Mbona mapema kama umeanza ku
Za ligi zikacheza 3.
hizo sita zingine zimetoka wapi?
Ngao jamii, usiku wa wananchi,
Hizo zinafika 5.
kumbe 5. Ndio hizo 5. Kasoro moja maana yake sijakosea sana, hata kwenye nini napewa zile 5 max.
Unajua kama umeanza kuchanganyikiwa.
Hatujachanganyikiwa. Kikubwa ni kwamba kitu. Hebu niache kwanza. In short tu.
Au Peter anakuchanganya?
Peter hawezi kunichanganya.
Wewe anayekuchanganya.
Mimi Yanga labda ukiniambia wachezaji bora wa Yanga naweza nikakutajia wawili tu. Wa kwanza ni huyu nani huyu Kangwanda, umeelewa? Na huyu Hussein Zakwan. Basi ndo wachezaji ambao mimi naona ambao
Anaitwa nani za kwani?
Sijui Osen, sijui Osen, yani Osen za kwani. Umeelewa? Huyo mimi na kidogo namuona huyo mchezaji, lakini siwajui kwa sababu ni wachezaji wa timu nyingine. Lakini kikubwa ni nilichokiongea kila mtu anafanyaje?
Ila Doumbia?
Hebu tuachane na mambo ya Doumbia kwanza, tuongee masuala ya Simba.
Sasa kwa nini tuachane naye?
Ongea masuala ya Simba kwa sababu gani?
Kwa Doumbia mchezaji wa Simba lakini.
Kweli Doumbia ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wangu.
Ndio, hebu tumzungumzie Doumbia.
Ni mchezaji mzuri.
Unamuona na Osimhen?
Wewe unaonaje?
Mimi nakuuliza wewe.
Wewe unaonaje?
Mimi namuona kama Doumbia.
Wewe unaona kama basi na mimi namuona kama Doumbia katoka Mali ana goli 14, tusishangae sana.
Striker wa boli. Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo, ni mchezaji mzuri katoka ligi ya Mali.
Unacheka nini kaka?
Nacheka sababu gani?
Issue iko serious.
Nafurahi. Na mimi nipo serious kwa sababu gani?
Usicheke sasa tunamzungumzia Doumbia.
Doumbia Osman wa Buza.
Au usicheke, yani tuwe serious.
Hamna kucheka si furaha. Unajua siku zote katika kwani hata Simba tulivyompata Bilal Morrison wote tulikuwa tunafurahi.
Wewe kinachokufurahisha nini hapo kwa Doumbia? Ndio.
Juma hata kwa Doumbia tufurahi.
Ila kwa Doumbia ufurahi unacheka.
Bwana, hebu tuachane nayo. In short tuambie viongozi wetu wafanye vitu ambavyo mashabiki wanavyohitaji. Unajua mipira ambayo ya kisiasa ishaisha sasa hivi. Mashabiki wa Simba wanahitaji football. Wanahitaji mpira ambao kuchezwa dakika 90 na uwanja utembee. Umeelewa? Steve Barker ni mchezaji mzuri, ni kocha mzuri sana nini kujua wachezaji, umeelewa? Leo kusema kweli in short tu mimi nimalize kweli kabla sijaenda kwenye mpira. Doumbia sio mchezaji.
Game bado.
Kabla hatujaenda kwenye mpira, Doumbia sio mchezaji. Yaani labda niongee in short hivi. Yaani Doumbia sio mchezaji wa kutufikisha.
Ni nani sasa? Doumbia ni nani?
Nisikie vizuri.
Ndio.
Ni mchezaji wa kucheza timu nyingine lakini sio Simba Sports Club.
Kama ipi? Kama timu ipi?
Labda kidogo Yanga. Sina kwambia Doumbia anaweza kucheza Yanga, Yanga anacheza.
Kwamba alikosea baada ya kwenda Yanga akaja.
Mimi na hakika Yanga wangefanya makusudi wangeenda kumuiba Doumbia, mimi ningefurahi sana. Yaani niseme tu ukweli kama shabiki wa Simba. Yaani Yanga wangeenda kumuiba Doumbia, magoli sana. Sijui umeelewa? In short niwaambie tu Yanga dirisha dogo naomba tuibie Doumbia. Wachukue Doumbia.
Unawaomba, hebu waombe hapa.
Na mimi nawaomba Yanga.
Waangalie Yanga.
Engineer pamoja na Alfat sijui nani ule makamu wa rais ule wa Yanga. Hebu dirisha dogo muibeni Doumbia, Doumbia mchukueni. Mimi naombeni hilo tu.
Na wenyewe mtajifanya kama mjaona.
Na sisi tunaachia.
Wakija. Kwa hiyo akija usiku mnajifanya kama kweli mmelala.
Wambebe tu. Usingizi kama alivyomchukua mmoja na basi aondoke.
Chungulia hivi Doumbia yule.
Akishaondoka sana sisi ndo tunafurahia. In short tu aende kwa sababu gani? Ujue Simba tunahitaji tuende kwenye mpira ambao tunahitaji kombe. Sasa tuna miaka 5 hatujachukua kombe lolote. Umeona zaidi ya CRDB tuliochukua juzi. Maana yake mashabiki wa Simba wana uchu wa leo hivi angalia Doumbia kweli anaweza katufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa wewe ndo labda nakupa maana yake nchi ambayo inahitajika Simba achukue ubingwa.
Hiyo nchi hadi ni ipi?
Umeelewa? Leo Simba kwa tushazoeleka Simba anachukua ubingwa. Yanga washatuvunja rekodi ya kuchukua mara 4 na washachukua mara 5. Maana yake rekodi yetu washafanyaje? Wamevunja hapa hapa tumeona. Sasa hii kwa sababu gani inatokea hivi? Kwa sababu viongozi wetu hawapo serious, lakini wakiwa serious katika hili swala, mimi na hakika Simba mwaka huu anaweza kachukua kombe. Kwa sababu gani? Yanga na Simba hawajatofautiana zote zaidi ya magoli tu, pointi tupo sawa.
Hilo unalotoa ni dukuduku au cheche?
Mimi sina naelekeza kwa sababu
Kati hayo mawili dukuduku au cheche?
cheche.
Unatoa cheche.